Wakati tetesi za usajili zikiendelea, wakati Simba wakijiwinda huku na kule kutafuta washambuliaji wa kimataifa ili kuweza kuisaidia timu hiyo hasa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kwenye ligi ya ndani angalau waweze kupoka ule ubingwa ambao Yanga waliuchukua kwa maana ya msimu uliopita. Lakini msimu huu Simba naona wanajaribu kuona namna gani ambavyo wanaweza kurudisha ubingwa ambao waliuchukua kwa kipindi cha miaka 4, na mwisho wa siku Yanga wakaja kuchukua. Sasa vita kubwa imeingia kati ya Simba na Zesco United wakimgombea mchezaji mmoja kutoka pale nchini Nigeria ambaye anayekipia katika timu ya Kwara United. Huyu ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Wasiu Oluwasegun Jimoh. Huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni washambuliaji ambao wamejipatia maarufu mkubwa sana nchini Nigeria. Kwa jina la utani wanamuita Ronaldo, huyu mwamba ambaye Simba wanamtaka. Lakini timu ya kwanza ambayo ilimfuata walikuwa ni Zesco. Timu kutoka Zambia ilimfuata mwamba huyo nchini Nigeria, ikazungumza naye. Wakati wakiendelea na mazungumzo, Simba nao wakamfuata mchezaji huyo kuweza kuzungumza naye. Lakini ushawishi mkubwa wa timu zote hizi, wengi walimuona kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo timu hiyo ya Kwara United ilikuwa na kipiga na RS Berkane, na Wasiu ni mmoja kati ya wachezaji ambao walidumbukiza mpira kwenye nyavu wa timu ya RS Berkane na timu yake ambapo iliibuka na ushindi wa magoli 3-1. Naye alitumbukiza mpira, na walioshuhudia mchezo huo wanasema kwamba ni mmoja kati ya watu ambao walionyesha uwezo mkubwa sana, na ndo kitu ambacho kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba wakawa wameshawishika kwa kiwango kikubwa sana. Lakini kama itoshi, Zesco nao walitupia jicho kwa mchezaji huyo wakiona kama anaweza kawa mshambuliaji hatari sana akija kucheza kwenye timu zao, na Simba wanaona kama ni mbadala halisi ambaye ataweza kusaidia kwenye safu ya ushambuliaji. Lakini ni kutokana na Simba kuonekana kama kukata tamaa au kupunguza spidi ya kumfikiria sana Lobi Manzoki, kwa maana mchezaji ambaye alikuwa anacheza Vipers ya nchini Uganda. Simba akamwona pale akaona kama ni mchezaji ambaye anafaa kwa sababu alikuwa mfungaji bora pia wa mashindano, lakini mwisho siku ameelekea China. Huko China inaonekana wamemng'ang'ania, hawezi kumwachia tena Lobi Manzoki. Kwa tetesi ambazo zinaendelea, inawezekana Simba wakamkosa na wakakosa huduma yake. Sasa ili waweze kupata quality ile ile ambayo wana Simba wataifurahia na Simba inaweza kuingia kwenye hatua ya robo fainali mpaka nusu fainali ya mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika, basi lazima wapate washambuliaji ambao wataisaidia Simba kufanya vizuri kwenye mashindano hayo. Na wamemwona Wasiu Jimoh ambaye ni mchezaji wa Kwara United kutoka pale Nigeria kama inaweza kawa msaada mkubwa kwa upachikaji wa mabao, kwa sababu ni jamaa mmoja hivi mwenye mwili wake, mwenye mabavu yake ambaye ukimweka pale namba 9 anaweza kufanya mambo makubwa. Lakini vita ambayo ipo dhidi ya Zesco na Simba ni kubwa. Sasa sijui ni timu gani ambayo itapata saini ya mchezaji huyo, lakini mazungumzo bado yanaendelea. Lakini mchezaji anaonekana amevutiwa sana na kucheza ndani ya Simba kwa sababu historia ya Simba, lakini amefuatilia ligi ya Tanzania na ushawishi wake, ameona kama ni sehemu sahihi ambayo inaweza kumsaidia yeye kufikia ndoto zake, kwa sababu Simba kwenye mashindano ya kimataifa imeendelea kujipambanua kama ni timu kubwa. Kwa hiyo Simba wana nafasi kubwa ya kumchukua mchezaji huyo, na mpaka dakika hii wanasema kinachosubiriwa ni wao sasa Simba kutia nguvu zaidi, kwa sababu mchezaji kama ameanza kuwakazia kidogo Zesco, kuwafanyia malingo malingo, kusubiria ofa ya Simba iweze kutimia ili aweze kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Na mchezaji huyo alishawahi kucheza timu kubwa pale nchini Nigeria. Moja kati ya timu ambazo alishawahi kucheza ni Plateau United ambayo alishawahi kucheza, lakini pia Rivers United pia amekipiga katika timu hizo kabla hajajiunga na Kwara United. Na tunapomzungumzia Wasiu Oluwasegun Jimoh, ni moja kati ya wachezaji ambao wanaaminika kwamba wanapokuwa katika eneo la hatari wanakuwa hatari kabisa kwa maana ya eneo la 18. Ana uwezo mzuri wa kufunga, uwezo mzuri wa kukana mipira, jinsi ambavyo wanamzungumzia kwamba ni mchezaji ambaye anaweza kuisaidia Simba, lakini Simba wanaonekana wanaweza kamnasa mchezaji huyu endapo kama watakubaliana, ila mzigo ambao inasemekana kautaja ni mzigo mkubwa, ingawaje mzigo wa Manzoki ndio ulikuwa mzigo mkubwa. Kama Manzoki angeweza kutua, basi Simba itakiwa wapasuke hela nyingi sana, kwa sababu pesa ambayo ingemtoa kutoka China ingekuwa ni ngumu sana, kwa sababu kama China wangeamua kuachana naye pengine kiwango chake kingeshuka, lakini kwenda kumchukua China kutoka kwenye timu ambayo anacheza umlete huku, maana yake itabidi umwahidi kumpa pesa, kwa maana pesa nyingi sana Manzoki. Kwa hiyo Simba wamebadilisha mwelekeo, wameenda pale Nigeria kumwangalia mchezaji Wasiu, inawezekana akatua kwa wekundu wa Msimbazi Simba, na ushawishi mkubwa ni kwa sababu ile timu kama Kwara United na mchezaji kama Wasiu kutupia goli nyavuni, inaonekana ana uwezo mkubwa, na katika mchezo huu alionyesha uwezo ambao uliwashawishi kwa maana timu nyingi. Kwa hivyo tusubiri nini ambacho kitatokea, kwa sababu Simba wana mipango yao ya kufikia kwenye hatua angalau ya nusu fainali ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Wasiu Jimoh ndio ambaye inawezekana akawa ametua ndani ya wekundu wa Msimbazi. Inawezekana akakliki na akafanya vizuri kwenye ligi ya Tanzania, au ikawa kama wachezaji wengine ambao walibuma pale ambapo walikuja nchini kucheza. Kikubwa ni kuwapa nafasi na kusubiri nini ambacho kitatokea, lakini tetesi zimekuwa ni nyingi sana. Simba wanasaka zaidi ni mshambuliaji ili aweze kuleta matokeo ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hiyo ndo tetesi ambayo nilikuwa nakwambia kuhusiana na Zesco na Simba. Vita imekuwa ni ngumu, vita imekuwa ni nzito, ni nani ambaye atakuwa mbabe, lakini nafasi kubwa inaenda kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Jina langu mimi naitwa Lugano Israel, endelea kufuatilia kila post ambayo tutakuwa na post, lakini subscribe pia Lughie Sports ili uendelee kufahamu vitu vingi ambavyo vinakuwa vinapita hapo, kuweza kufahamu nini ambacho kinakuja baadaye. Kuna story nyingi ambazo zinakuwa zinatokea, unakuwa wa kwanza kuzipata. Ndio, ukiwa wa kwanza kuzipata zinakuwezesha pia kufahamu mapema nini ambacho kinaendelea, kama ambavyo nimekuambia kuhusiana na Wasiu, mmoja kati ya wachezaji kutoka pale nchini Nigeria ambao inawezekana wekundu wa Msimbazi wakamsainisha, kwa maana kumpa kandarasi ya kuweza kutumika kwenye ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kwenye klabu bingwa barani Afrika. Asante sana na endelea kufuatilia Lughie Sports.